La kwanza, nikiwa bado binti, niliangalia maisha ambayo niliishi kama binti kwa wazazi wangu, na labda niseme tu ni kwamba nimekuwa katika familia ndoa iliyovunjika. Sikukaa na mama na baba kwa pamoja. Tulikuwa na mama aliyetulea na alitulea vizuri sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Lakini kuna namna ambavyo bado ukiwa unatamani ungekaa na mama na baba kwa pamoja. Kwa hiyo ile hali niliyopitia ilinifanya ndani yangu nitamani kwamba mimi nitakapokuja kuolewa sitaruhusu watoto wangu wakae na wazazi wakiwa tofauti. Kwa hiyo nilifanya maamuzi nikiwa binti kabisa, nikasema mimi Mungu atakaponisaidia nikaolewa, na nilikuwa na matarajio makubwa kuolewa, niseme ukweli kabisa. Nilimwamini Mungu kabisa kwamba nitakuwa na ndoa. Nilimwambia Mungu nitakapoingia kwenye ndoa sitakuwa tayari kuruhusu ndoa yangu ivunjike.